Baada ya kuchaguliwa, historia yako kutoka pale ulipozaliwa hadi hapo ulipofikia itafutwa na utakuwa ni mtu mpya kama aliyezaliwa leo. Hutokuwa na ndugu, jamaa wala familia, hutomjua baba wala mama. Unatakiwa kuishi kana kwamba hukuzaliwa. Moja kati ya vitu ambavyo utakuwa navyo karibu zaidi ni bunduki yako. Utapitia mafunzo ya ukakamavu yenye mateso ndani yake yasiyopungua miaka 2 hadi kuja kuwa komando ambaye utakwenda kumlinda Kim Jong Un pamoja na familia yake. Ni kazi kubwa wanayokutana nayo walinzi hawa. Leo nitakuelezea kwa kina kabisa nini hasa ambacho kinafanyika hadi kuwapata walinzi wanaomlinda mmoja kati ya viongozi hatari duniani, Kim Jong Un. Tafadhali ungana nami kwenye makala hii, usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Mimi ni Mustafa Mtupa. Mbali ya ukubwa wa jeshi la Korea Kaskazini ambalo lina askari wasiopungua milioni 1, Kim Jong Un kiongozi wao, yeye ana askari binafsi wanaomlinda yeye, familia yake na wale watu anaohusiana nao. Askari hawa ni wasiopungua 100,000. Namna ambavyo wanapatikana askari hawa waliofunzwa mafunzo ya kikakamavu ya kupambana na kila kilichokuwepo mbele yao ndicho stori kubwa kwa sasa. Unaambiwa maofisa wa jeshi la Korea Kaskazini pale ambapo wanapokuwa wanahitaji kuweza kuwapata maaskari hawa huenda katika shule mbalimbali, shule za upili ama hapa Tanzania na Afrika Mashariki tunaziita high school. Baada ya kwenda hapo huchagua vijana wakakamavu. Moja kati ya sifa ambazo inabidi wawe nazo ni kuwa na mili mikubwa, kisha hawatakiwi kuwa na makovu usoni. Baada ya kuwachagua vijana ambao watakuwa na sifa hizo, huanza kukagua historia za familia zao ili kubaini kuwa ikiwa familia yako ilikuwa na uhalifu huko nyuma, basi hutochukuliwa kwa sababu unaweza kwenda kusababisha madhara ndani ya kikosi hiko cha kumlinda kiongozi Kim Jong Un pamoja na familia yake. Baada ya kuchaguliwa hadi kwenye mchujo wa mwisho, kila mtu atapewa nambari ya kitambulisho, kisha historia yako kuanzia ulipozaliwa hadi hapo ulipofikia itafutwa kabisa. Utakuwa ni mtu mpya. Wenyewe wataalamu wanasema ni ghost. Utakuwa kama mzimu ama shetani ambaye huna baba, mama, dada wala kaka. Ijumkini hapo awali ulikuwa nao. Baada ya hapo utapelekwa mafunzoni katika kambi maalum ambapo utafanya mafunzo ya miezi 6 ya kuwa mwanajeshi. Kisha utachukuliwa, utapelekwa kwenye kambi nyingine kubwa zaidi ambayo utadumu kwa miaka 2. Hapo utafunzwa mafunzo ya ukakamavu ya kikomando, mafunzo ya mbinu mbalimbali. Utafundishwa karate, utafundishwa taekwondo na michezo yote ya kupigana. Kisha baada ya hapo sasa ndio utapangiwa kazi maalum ya kuwa wapi uende kwa ajili ya kulinda familia ama mtu anayehusiana na Kim ama Kim Jong Un mwenyewe. Inadaiwa kuwa maaskari ambao watapata maski za juu kabisa ndio wale huwa karibu na Kim, lakini wale ambao watapata maksi za chini basi hupelekwa kwenda kulinda watu wa karibu na Kim. Sasa jambo la kuzingatia ni kwamba vikosi hivi baada ya maaskari hawa kufanyiwa mafunzo hugawanywa katika vikosi viwili. Kikosi cha kwanza ambacho huitwa The Guard Command au GC. Kikosi hiki kazi yake kubwa ni kuhakikisha usalama wa maeneo ambayo kiongozi huyu atakuwepo pamoja na usalama wa maeneo ambayo familia ya kiongozi huyu itakuwepo na wale watu wanaohusiana naye. Kisha kuna kikosi chengine ambacho mara nyingi huwa kinaonekana sana. Kikosi hiki huitwa Central Part Office. Kikosi hiki mara nyingi huonekana kikiwa kinazunguka zunguka gari la Kim Jong Un. Kuna picha ambayo inasambaa sana ikionyesha walinzi wasiopungua 12 wakiwa wamelizunguka gari la Kim. Wale ndio kikosi cha Central Part. Mara nyingi kazi yao hufanya kwa kuonekana, lakini hawa The Guard Command Mara nyingi huwa hawaonekani, hufanya mambo yao kwa siri tena yasiyoonekana. Sasa acha tuanze kuzungumzia kile kikosi cha maaskari 12 ambacho huwa tunakiona Central Party Office. Kikosi hiki kinachoundwa na maaskari ambao huwa wanavalia suti na tai kana kwamba ni waheshimiwa wabunge. Maaskari hawa sio maaskari wa kawaida, ni makomando ambao hutolewa katika mafunzo yale awali niliyokuambia ya miaka miwili. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya miaka miwili, maaskari ambao hupata maksi za juu, pamoja na mbali ya kuwa na maksi za juu, maaskari ambao watakuwa na vimo sawa na Kim Jong Un ndio huchaguliwa kujiunga na Central Party Office. Inaelezwa kuwa wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kisiasa wanadai kwamba moja kati ya vigezo vikubwa vinavyoangaliwa na mtu kuweza kuchaguliwa kwenda kwenye kikosi hiki ni kuwa na uvumilivu. Uvumilivu wa kustahimili mateso pamoja na kadhia ambazo unaweza kukutana nazo pale ambapo utakamatwa na adui, ili usije ukatoa siri za kambi, ukatoa siri ambazo zitasababisha Kim Jong Un hawe kwenye matatizo. Kikosi hiki kina uwezo huo mkubwa, lakini moja kati ya vitu ambavyo hutakiwa kuvifanya ama hutakiwa kuvikubali kabla ya kwenda kuanza kumlinda Kim Jong Un ni kuhakikisha kwamba wawe tayari kuwa gadi, wawe tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya kiongozi huyo. Kati ya walinzi unaowaona kuwa wamelizunguka gari la Kim Jong Un, basi lazima awepo kiongozi mkuu wa kikosi hicho kutoka katika ofisi kuu kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, akiongoza na kuratibu kwa kushiriki moja kwa moja. Hivyo naye ni komando wa makomando mwenye mafunzo ya ziada anayefanya kazi kama maafisa wengine. Ili kuhakikisha wanaaminika, walinzi hawa hufanyiwa uchambuzi wa hali ya juu wa familia zao na uzao wao kwa kuangalia angalau vizazi viwili nyuma. Hii hufanyika na maafisa wengi hata nchi nyingine, kwa lugha ya kigeni huitwa vetting. Lakini inadaiwa kuwa kwa Korea Kaskazini ufuatiliaji wa familia huchukua muda mrefu na uchambuzi huwa mkali sana. Hivyo wafanyakazi wengi katika ofisi kuu ya ulinzi wake ni watu wenye uhusiano na familia ya Kim au ni watu wa karibu na familia za watu wenye nafasi za juu serikalini wanaoaminika. Ofisi kuu ya ulinzi wa kiongozi huyo, Office of Adjutant, inaaminika kuwa na wafanyakazi kati ya 200 hadi 300. Na zaidi ya nusu ya wafanyakazi hao ni makomando ambao ni walinzi wake binafsi. Wengine ni madereva na wafanyakazi wengine. Kazi yao kuu ni kumlinda Kim Jong Un tu. Kazi ya kuangalia usalama wa eneo alilopo, chakula na chakula au vitu anavyotumia ni kazi ya kikosi kingine hatari kinachoitwa The Guard Command au GC. Kikosi hiki ndicho kina maaskari wengi zaidi ambao hufanya idadi kufikia 100,000 kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa tuanze kukiangalia hiki kikosi cha Guard Command. Nimeona ni vyema nikueleze japo kwa ufupi sana kuhusiana na kikosi hiki ili upate picha ya utofauti ya kikosi cha walinzi wake wanaomwangalia yeye moja kwa moja na hiki kikosi ambacho kubwa zaidi huwa anaangalia maeneo aliyopo pamoja na familia zake. Kama uliwahi kusikia stori zinazoeleza kuwa kinyesi au haja yoyote ya mheshimiwa Kim Jong Un ni mgumu kumfikia adui ama hulindwa kwa gharama yoyote ile ili isimfikie adui, basi wenye kazi kubwa ya kufanya hivyo ni hiki kikosi cha Guard Command. Kikosi hiki huhakikisha hakuna kinachotoka kwenye mwili wa Kim Jong Un, hata unywele, kitakachoweza kumfikia adui. Vile vile mambo ya teknolojia, watu wakipata DNA yako wanaweza kutengeneza silaha inayoweza kumuua ama kukuua ndani ya masaa 24 au ndani hata ya lisali moja. Hii ni kutokana na ukubwa wa sumu ambayo wanaweza kukutengenezea. Kikosi hiki cha GC huhakikisha usalama wa eneo la ofisi yake, nyumbani kwake au maeneo anayotembelea, iwe ni ndani au nje ya nchi hiyo. Kikosi hiki pia huitwa Supreme Guard Command. Hulinda familia ya kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini. Kwa mujibu wa historia, kikosi hiki kiliundwa mwaka 1964 na kati ya mwaka 1970 hadi miaka 1990 kilikuwa sehemu ya kikosi cha ulinzi binafsi wa Kim Jong Il. Huyu aliwahi kuwa baba wa Kim Jong Un, lakini alikifanyia mabadiliko kuepuka majaribio ya kumpindua. Aliwaondoa makomando wengi na kuanzisha kikosi chengine alichokipa jina la 2.16 Unit, lakini kilirejea tena jina lake na kuitwa Supreme Guard Commando.
Na mwaka 2018 kilikuwa ni sehemu ya kikosi kilichosafiri na Kim Jong Un nje ya nchi kwa ajili ya kumhakikishia ulinzi. Kikosi hiki pia huundwa na makomando ambao wamepitia mtindo ule ule wa kufuatiliwa, kufanyiwa tathmini, kuhakikisha kuwa hawawezi kuja kuleta usaliti. Mfano mzuri wa wale waliofuatilia safari ya Kim Jong Un nchini Singapore, zilishuka ndege tatu kutoka Pyongyang, mji mkuu wa Korea Kaskazini, kumsindikiza kiongozi wao. Mbili kati ya hizo zilikuwa zimebeba maafisa wa kikosi cha ulinzi kutoka GC. Kikosi hiki chenye wanaume na wanawake ndio waliokuwa wakihakikisha usalama wa simu aliyokuwa akitumia Kim Jong Un na kumpa msaada wa ulinzi wa kimtandao kwenye kompyuta yake. Waliweka ulinzi mkali katika eneo la hoteli ya St Regis ambapo Kim alifikia. Kadhalika walihakikisha kila alichokula, kuvuta au kunywa nchini Singapore wanakipima kwanza kuhakikisha ni salama. Kikosi hiki pia kilikuwa na madaktari wawili wabobezi mbali ya madaktari wake kwa ujumla. Makomando kutoka kikosi cha GC hutengeneza mzunguko wa pili baada ya makomando wale 12 wanaomlinda. Ingawa mzunguko huu huwa hauonekani kwa haraka, pia wakiwa nchini Korea Kaskazini huunda mzunguko wa tatu ambao unakuwa karibu na watu wanaojipanga katika maeneo anayopita kiongozi huyo. Kwa hiyo wakati wale walinzi 12 wanaokimbia kuzunguka gari alilopo Kim Jong Un wakiwa kivutio cha macho ya watu wengi, lakini nyuma ya pazia kuna wengi ambao huhakikisha usalama wa kiongozi huyo unadumu kwa masaa 24, ndani ya sekunde, ndani ya dakika na ndani ya kila saa. Haya ni machache kati ya mengi ambayo nimekukusanyia kuhusiana na kikosi ama vikosi vinavyomlinda Kim Jong Un. Mimi ni Mustafa Mtupa. Tafadhali na kuomba usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike video ikiwa umesikiliza na kuipenda.